Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama kwa ajili ya kusoma matangazo yetu ya leo, na kabla hatujaendelea kwa matangazo, tungetaka kutambua uwepo wa wageni katikati yetu. Ikiwa wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi, basi usimame tukutambue. Kuna mgeni katikati yetu? Basi tunaamini sisi wenyeji, na karibuni nyote katika ibada hii ya leo. Jumapili ya tarehe 26 mwezi huu itaongozwa na watoto wa Sunday School. Tangazo la pili, vile vikundi vya MCDT ambavyo tulianzisha katika kanisa hili vinahimizwa kwamba waweze kuendelea na matoleo yao ili kuvifanya vikundi hivyo viweze kuwa active. Na nataka kuongelea hapo kwa vikundi. Juzi tulikuwa na internal audit wetu Reverend Kubasu, na akawa amehimiza sana juu ya hizo, kwa sababu ni mpango wa baba yetu Bishop kwamba vikundi hivyo visilale. Naye ana mpango wa kuzungukia vikundi hivyo kuja kuviona kama bado vinaendelea. Na chengine alichosema ni kwamba zile changizo zenu mnazotoa inatakikana muwe na account, na alipendekeza ikiwa ni vyema mnapokusanya pesa zenu basi muziweze kuziweka kwa akaunti moja ya kanisa, ili itakuwa na uwazi wakati mnapotoa mkifanya majukumu yenu. Kwa hivyo muendelee kujitoa kwa ajili ya hiyo. Kuna vile vilianza alafu vikalala. Kwa hivyo muendelee kujitoa, na mwelekeo zaidi utaendelea tukipata wakati baba yetu Bishop atakuwa yuko karibu kutembelea vikundi hivyo. Tangazo lingine la tatu ni kwamba tarehe 18 mwezi huu, ambayo itakuwa ni Jumamosi, hii ijayo, basi kutakuwa na mchango wa kina mama Mothers Union pale Kengeleni kwa ajili ya project zao za ambazo zinaendelea katika Diocese ya Mombasa. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa kujumuika katika mchango huo, tuweze kuwashika mkono kina mama. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa hatujapata mtu ambaye, nani ambaye atafungua mlango ili watu waweze kuja kwake kwa ajili ya ushirika Jumamosi? Kama kuna mtu anajisikia kwamba watu wa Mungu waje kwake, yuko huru, nyosha mkono tu tukuone. Basi ikiwa hatujapata mtu, ushirika wetu wa Jumamosi utakuwa hapa hapa kanisani masaa yale ya saa 10, na sote tuweze kupatikana mahali hapa ili tuweze kushirikiana kwa ajili ya Bwana. Lengine ni kuwajulisha kwamba Reverend Gloria hayuko pamoja nasi siku ya leo. Ameenda pale Vikobani kwa sababu askofu yuko mahali pale na wachungaji wote wameweza kujumuika na askofu katika ibada ile pale Vikobani. Na mchungaji wetu Ndugu Kamlus pia hatuko pamoja na yeye, yeye yuko pale Likoni, ameenda kwa ajili ya ibada mahali pale. Kwa hivyo mpokee salamu zao. Matoleo yetu ya Jumapili iliyopita ni kama ifuatavyo. Fungu la 10 tuliweza kupata 12,960. Sadaka za ibada hii ya saa 4 tuliweza kupata 2,875. Pia tulikuwa na ibada ya shukrani tuliweza kupata 2,580. Sadaka ya Sunday School 250. Pia tuliweza kupokea karo kwa ajili ya school 49,688. Pia tulipata membership 300. Pia tulipokea katika kikapu cha kina baba kama 580. Na hiyo wiki pia tulikuwa na prayer breakfast ya kama Jumamosi hiyo, ambayo sadaka yake yote ilikuwa 5,695. Katika kikapu cha Mission Fund tuliweza kupokea 250. Jumla ya matoleo yote ya wiki hii ambayo imepita ilikuwa 75,178. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Lengine nahimiza wale ambao hawajachukua membership waweze kufanya hivyo, na kama uko na membership yako uweze kuendelea kuitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tusimame sote kwa ajili ya kumtukuza Mungu nikikaribisha praise and worship ili tukaribishe mnenaji wetu wa leo. Praise and worship, karibuni. Tusimame sote kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kibodi yetu leo ni mikono yetu, sawa? Kupiga makofi. Haya, twende pamoja. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Nasema ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Fadhili zako ni za milele. Amina. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yale umetenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Ndani yangu hakuna yale ametenda Baba yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Kile ametenda Yesu wangu, hakuna awezaye kuyatenda. Hakuna awezaye kuyatenda, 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 hakuna awezaye kuyatenda. Yale ametenda Baba yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Hakuna awezaye tena, hakuna awezaye kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda, hakuna awezaye kuyatenda.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu
Yesu mtakatifu ambaye yuishie juu mbinguni, wewe ulikufa msalabani, ukazikwa, ukafufuka, ukashinda kifo nguvu, ndiposa sisi tukapata kuokolewa. Sisi kama watu wa kundi lako tumekuja kwenye hekalu lako kusikia kutokana na neno lako, mfalme wa ajabu. Na sasa wakati na majira haya tunasikia kutoka kwako. Mungu wa mbinguni, acha ukanene nasi kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na mimi kama mtumishi wako nimesimama mbele ya kundi lako, nitumie kama chombo na chombo cha dhamana mbele zako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye mbinguni. Nakataa kila nguvu zozote za giza ambazo husimama na kupinga neno lako linapoendelea, nazivunja katika jina la Yesu Kristo na kuachilia damu ya msalaba katika jina la Yesu Kristo, ndiposa ikapate kunena mema katika mioyo yetu, ndiposa ikapate kunena mema katika maisha yetu, ikanene mema katika familia zetu, ikanene mema katika kanisa letu, katika jina la Yesu Kristo. Tunasubiri Mfalme, zungumza nasi. Tumefungua mioyo yetu, zungumzia mioyo yetu, zungumzia nafsi zetu, Mungu wa mbinguni. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe.